Mpenzi mtazamaji wa Global TV, niko Tabata Kimanga jijini Dar es Salaam. Nimekuja kukutana na kijana ambaye alikuwa akijituma na akifanya kazi kwa mikono yake miwili, kwa miguu, kwa kutumia bodaboda ambayo ilikuwa ikiweza kumsaidia wazazi wake pamoja naye kuendesha maisha yake ya kila siku. Kwa bahati mbaya akakutana na vijana ambao walikuwa na nia ovu ya kumnyang'anya pikipiki yake. Katika kurupishani walimchoma kisu kwenye pingili za uti wa mgongo na kumsababishia sehemu yote ya chini kupooza. Niko hapa nitaenda kuzungumza naye, lakini pia tutazungumza na wazazi wake kuelezea hisia zao kwa uchungu kutokana na kitendo alichofanyiwa mtoto wao cha uonevu. Lakini bado watu ambao wamefanya hivyo wapo ambao wanahitaji hasa kumsaidia huyu kijana aweze kusimama, kwa sababu wao ndio wamemsababishia tatizo hilo. Tutaenda kuzungumza na kijana, lakini tutazungumza na wazazi wao, watatuelezea nini zaidi ambacho kinahitajika, lakini mikakati ambayo anaifanya ili kuweza kuinusuru maisha ya kijana wao ambao amelala hapa kitandani takribani miezi 3 na zaidi. Habari, pole.
Salama, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Julius John Yohana.
Julius, labda tukio ilikuwaje kama unaweza kukumbuka?
Siku ya tukio, maana kuna rafiki yangu alinipigia simu nimpeleke demu wake kwao Maji Chumvi. Alinipigia kupo mida saa 5, niko maeneo ya dukani nanunua dambu nije kulala, maana mimi bodaboda sikeshagi. Baada hapo akanipigia simu akaniambia, Juli, njoo mchukue shemeji yako unipeleke kwao. Mimi nikasema kwa sasa hivi ndugu yangu mimi nishafunga kazi, inabidi naenda kulala. Kanifosi sana, alivyonifosi inabidi niende tu nikamchukue. Sasa kufika pale akaniambia, Juli, nipelekee shemeji yangu wapi, demu wangu Maji Chumvi. Nikamwambia sawa. Tumefika kule ndo namshusha sasa huyo mtu, ndo nasubiri hela yangu. Nashangaa mtu simjui akaja akanizuia mbele, kunizuia sasa pale ndo nabishana naye, vipi, mbona nizuia? Oh, sina nini. Nashangaa hapo hapo nikapigwa kisu nyuma ya shingo, ndo kupoteza mawasiliano ya mwili wangu.
Kwa hiyo wakati ulipopiga kisu hapo ulijitambua ulikuwa umedondoka chini?
Nimedondoka chini na kuja kushtuka nipo polisi.
Nini kilifuata?
Nilifika polisi pale wakatokea maskari wawili, maana sikuingizwa ndani, nilazwa, maana nilipofika polisi, maana mwili wote ulikuwa hufanyi kazi, nimelazwa tu kama mtu alokufa chali. Polisi mmoja akaja akaambia, dogo, hebu nyanyuka. Mimi kumwambia mimi nashangaa mwili wangu haufanyi kazi, siwezi kunyanyuka. Akaambia, dogo, unanitania? Nikamwambia nitakutaniaje wakati mwenyewe sisikii mahusiano yoyote. Kidogo yule askari akaanza kunikanyaga mikono. Sasa mimi alivyonikanyaga mimi nakuwa nasikia ganzi. Sasa akinikanyaga nasikia ganzi afu nasikia kama maumivu yale kwa mbali. Mimi naishia kulia. Siwezi kufurukuta, siwezi kunini. Mimi nacholia nikamwambia, jamani, nipikeni wapi? Nipikeni hospitali. Yule askari akasema basi mtembezeni mpaka hospitali. Nikamwambia mimi atatembezaje kutembea, hata siwezi kutembea. Mimi nikalia, nipelekeni kwenye bajaji, nipikeni hospitali. Pale walinipeleka kwenye bajaji, wakanipeleka hospitali. Kufika hospitali wakaniweka kwenye kiti fulani kinaitwa C chair, kile cha walemavu.
Wote.
Kufika pale wakaniweka wapi? Pembeni. Baada ya dakika 5 ndo namuona babangu na kakaangu kufika. Kufika pale nilikuwa Tabata hospitali, Tabata shule.
Na hospitali gani?
Kufika pale kwa wenzangu, kufika pale ndo mimi kupewa matibabu. Kushonwa huko nyuma nilipochomwa kisu na kuruhusiwa.
Kwa hiyo ulivyochomwa kisu, ulivyoenda pale wakakushona, ukaruhusiwa kurudi nyumbani ukiwa katika hali hii.
Hali mbaya sana maana hapa nyewe mnavyoniona ni Mungu tu.
Sasa ilikuwaje wamekurudisha nyumbani, au labda na nani iligunduliwaje kwamba sehemu ya chini yote imepooza?
Maana nilivyorudishwa nyumbani, maana madai yao mimi walifika kule wananiambia mimi mwizi, walinisingizia. Sasa pale mzee tukarudi tena polisi.
Wanataka nini? Walaze polisi.
Mm.
Sasa kulaza polisi, mimi namwambia baba, baba, sasa mimi nitaaje polisi? Hali yangu ipo hivi. Mimi naambia baba, hapo mimi ukiniache kesho ukija mimi nimekufa. Nikaanza kumlilia baba, nikasema baba, nisaidie, mimi siwezi nikalala huko ndani kwa hali yangu hivi, hata kukaa siwezi kukaa. Bora ningekuwa naweza kukaa mimi ningekubali kukaa humo. Baba ndo kujiekeza amana. Mimi ndo kutoka pale ndo kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani hapa hali yangu make nirudi kupo mida saa 5 mambo yale kutokea, narudi nyumbani saa 9 usiku.
Mm. Mm.
Kufika hapa kwanza, nilipofika nyumbani kwanza sikulala hiyo siku. Maana mwili wangu wote alikuwa nasikia si kwa najisikiaje.
Mm.
Kesho yake asubuhi mimi nikamwambia mama, mimi hali yangu nahisi mbaya sana, nipeleke hospitali. Sasa mama akatoka hapo akanikodia bajaji, nikarudishwa wapi tena? Polisi. Kufika polisi pale, wazazi wangu kuongea na polisi, ndo kukatiwa ile nini ile mtu aswala nini PFC.
RB. PFC.
Kufika pale nikaambiwa niende wapi? Muhimbili.
Mm.
Amana. Tumefika kule Amana nikalazwa. Nilivyolazwa madokta alisema huyu maana kaguswa sehemu pakubwa, inabidi apelekwe wapi? Mloganzila.
Mm.
Inabidi tena tutoka pale tukaenda Mloganzila. Tukafika Mloganzila tena nikalazwa.
Mhm.
Nilivyolazwa make nilifika kule ndo wazazi ndo wakaanza kujua hali yangu inaendeleaje, au ndo wanatumia nini kutoa hela ndo hapo.
Ah, ndo akagundua kwamba wewe tena upande huu haufanyi kazi.
Ndiyo.
Na labda wamesema nini kifanyike sasa ili uweze tena kusimama au kukaa ili uweze kuendelea na shughuli zako? Nini ambacho wamekushauri kama madaktari?
Madaktari walisema nitakiwa nifanye operation kwa sababu mimi kwa sana nimetoka kidonda, haiwezekani kufanya operation maana na kidonda. Hii kidonda mpaka kipone ndo nitafanya operation.
Aha, kwa hiyo unatakiwa operation. Mm. Okay. Kwa hawakutaja gharama za operation?
Jamaa maana mimi ndo wazazi ndo wanafuatilia.
Okay. Haya, basi pole sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, baada ya kuzungumza na mgonjwa hapa, tutaenda kuzungumza na mama au baba, wote wako hapa, ambao wao wataweza kuelezea kidogo mkasa huu wa mtoto wao ambao pia alikuwa anafanya shughuli zao na alikuwa ni mmoja wa tegemeo ndani ya familia hii. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tuko na mama wa kijana huyu, yeye ataenda kuelezea kwa uchungu, na ni mama ambaye kwa kweli anasikitika kwa sababu anasema mtoto wake alikuwa ni mmoja ambao wa tegemeo kubwa sana ndani ya familia. Mama, habari?
Salama.
Pole kwa kuuguza.
Sijui nisemeje, maana mwenyewe mwangu unaumia sana sana kwa hiyo kuhusu kijana wangu kufanyiwa kitendo ambacho cha kigaidi.
Labda unaweza kuhadithia ilikuwaje kidogo, na labda nini ambacho kinatajika na watuhumiwa kama wapo wamekamatwa, au ndugu na jamaa na marafiki walishakuja kumuona ndugu wa wale watuhumiwa. Labda kwa tuanzie hapo.
Ndugu wamekuja kusikia baada ndugu zao kukamatwa, kwa sababu hili tukio linajulikana kote, umenielewa? Na mpaka siku hiyo mwanangu apigwa kisu, kesho yake akafuatwa na huyo ambaye alompakiza abiria wake. Nasikia mama mtu alompakiza abiria akatukanwa na huyo dada yao waliofanya vitendo kama hivyo. Na mpaka alipokamatwa ndo anasema sasa hivi ndo tukio wanalijua, lakini mwanzo anasema alikuwa alijui.
Na hatua gani wamechukua sasa kama ndugu wa watuhumiwa, kwa sababu tayari mtoto huyu hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote?
Wao mimi ninachokiona wanachong'ang'ania wao sio kwamba kwenye kuhudumia, Wanachong'ang'ania wao sisi tukawachukulia msamaha ndugu zao watoke ili waweze kuhudumia mtoto. Na mimi hilo sijafika kwa sababu mwanangu kama mnavyoona hali kama hiyo. Wamerudishia mwanangu utotoni, watu wanalia, wanalia, wanasononeka. Yaani sio kama ni kinafiki. Yaani mwenyewe asubuhi mwize nilikuwa nalia hapa. Yaani hapa ndio umenikuta hapa nimenyamaza.
Sasa ni uongo. Nilikuwa nalia mpaka mume wangu akatoka nini? Nalia mwanangu jinsi alivyo. Alivyo, yani analiza watu, yani sio unafiki. Yaani kusema la ukweli Mungu mwenyewe ndo anayejua. Yaani umenifanyia mwanangu kitendo cha kigaidi kabisa. Niache.
Na hospitali wamesemaje?
Hospitali baada ya hivyo kumpiga kisu ndo tukamrudisha polisi. Polisi wakatuambia twende Tabata. Tabata pale wakasema kwamba huyu mtoto ameshikwa mshipa mkubwa, amemchoma hivyo visu, kwa ikabidi twende Amana. Amana pale ikashindikana, wakasema tumpeleke Mloganzila. Mloganzila akapa matibabu, umeona, tukakaa hapa, akakaa muda tu mrefu. Maana kwa tumetoka kwenye mwezi wa, tumetoka kwa mwezi ngapi? Mwezi wa saba. Ni mwezi wa saba. Wakasema rudini kwanza nyumbani, na tulivyorudi nyumbani mtoto alikuwa na kidonda, kumbe sisi tulikuwa hatujui. Kidonda tu kikubwa. Tulivyorudi huku ikabidi tukawa tena mtoto tukawa tunamhudumia kidonda na kwenda Mloganzila, maana alituambia mtoto anatakiwa operation. Maana ilibidi afanywe x-ray mbili za kujua kama uhakika je ana tatizo gani. Akafanywa x-ray mbili pale ikajulikana kwamba wamegusa mshipa mkubwa pingili za uti wa mgongo wamezigusa.
Kwa hiyo anahitajika operation.
Kwa hiyo walichotuambia ndio hicho. Kwa hiyo tunaenda hospitali wakasema atafanywa operation, kwa hiyo ndio tunasubiri wao.
Na nyie kama wazazi nini ambacho mnakihitaji sasa kwa serikali na hata kwa jamii ambayo inawasikiliza hivi sasa?
Sisi mwenye chochote tunaomba atusaidie, maana hali yetu ni kama hivi mnavyoiona, kwa sababu mgonjwa bado tunaye hapa na wenyewe bado hawajaweka ile kusema yani kitu cha kusema kwamba eti watamsaidia mgonjwa, kwa sababu ninapoweka kipingamizi, wanapokuja huku, wanapoenda polisi wanaambia kwanza kaongeeni na wazazi. Wanapokuja huku sisi tunaambia kwamba hawezi kutoka ndugu yenu mpaka mtoto wetu atembee. Kwa hiyo kinakuwa kikwazo. Kwa hiyo wanachotaka ndugu zao kwanza watoke ili mtoto wetu waweze kumhudumia, na mimi hiko kitu mimi siwezi kukubaliana nacho. Wao wanachong'ang'ania kwamba mpaka mtoto nini? Watu ndugu zao watoke.
Haya basi, kama tunavyoona hapa ulivyoelezea, na maana muda wote mko mnamhudumia yeye, na yeye mara nyingi alikuwa ni tegemeo pia kwa family.
Ni kweli.
Kwa hiyo basi labda kama una namba ya simu unaweza ukaitaja, watu wenye msaada wowote, wenye shilingi moja, wenye shilingi mbili wanaweza kumsaidia angalau kwenye matibabu haya, huku mkisubiria hatma ya wale watuhumiwa ni nini, ili basi waweze kumsaidia na yeye aweze kupata matibabu na arejee kwenye shughuli zake kama zamani. Namba za simu ambayo ni simu yako ya mkononi. Ngoja nimsaidie kusoma hapa. Namba yake ni 0693 56 43 40. 0693 56 43 40. Jina linatoka nani?
Yohana John Brown.
Jina linatoka Yohana John Mlangwa. Basi ndio namba yao ya mkononi. Ukiwa na chochote unataka kumsaidia, lakini pia hapa inavyoonekana analala muda mrefu, anahitaji angalau kuwekwa kwenye wheelchair. Mtu yote ambaye anaweza kawa kwenye msaada wa wheelchair wanaweza wakamsaidia ili aweze angalau kumweka kukaa. Inahitajika nafikiri pampers na vitu vingine.
Ni kweli, maana kila kitu ndo hapa hapa.
Kwa hiyo mtu yote ambaye anaguswa jamani na tukio la kijana huyu, bado ni mdogo na alikuwa akijitafutia, basi ukijaliwa chochote utatuma kwenye namba hii. Poleni sana.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikiliza simulizi ya kusikitisha kutoka ndani ya familia ya Pius. Kama mnavyomwona kijana yuko hapo amelala, na kikubwa zaidi amepoteza kabisa matumaini ya kesho, na anaona kabisa kwamba alikuwa ni tegemeo la wazazi wake, angejitahidi na kuweza kuokoa au kusaidia kwenye familia. Leo hii yuko kitandani amelala. Shime wa Tanzania, shime serikali ambalo mnafuatilia jambo hili eneo la Tabata Kimanga, naomba msaidie huyu mtoto aweze kupata msaada, hasa kuwatuhumiwa kutimiza wajibu wao, lakini pia watu waweze kumsaidia aweze kusimama na aweze tena kurejea katika majukumu yake ya kila siku. Mimi naomba nikushukuru. Ni mimi Melda Mtema, endelea kutizama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.